Naam, karibu tena mtazamaji. Kongamano la tisa la taasisi ya sheria ya umma na utafiti KIPPRA limeng'oa nanga leo hii kwenye kaunti ya Mombasa, ambapo wito umetolewa kuimarisha msururu wa kuongeza thamani katika bidhaa, huku sekta nyingine mpya kama vile ya uchumi wa kidijitali zikijitokeza. Vijana nao wametakiwa kuhusika pakubwa katika mkengeuko wa taifa. Tobias Chanji anaripoti.
Kwa mjibu wa mkurugenzi mkuu Dr. Elda Onsomu, taasisi ya KIPPRA inalenga si tu sekta za kawaida kama vile ukulima na viwanda katika uendelezaji wa thamani katika bidhaa na huduma mbalimbali, bali pia katika sekta ibuka kama vile uchumi wa dijitali.
Services and other emerging sectors which include the digital economy. We also have issues to do with climate change, mobility, markets, linking production to consumers.
Aidha, ameeleza kwamba kwa maeneo yaliyo na maziwa au bahari kama vile ukanda wa pwani, sekta ya uchumi samawati vilevile imepewa kipaumbele.
Before processing, we are able to create additional jobs by improving the quality of our maritime products, including transport, logistics. We have production of fish and also production of other products that come along with the blue economy.
Kongamano hili la siku 3 litatamatika siku ya Ijumaa na limehusisha wadau kutoka serikali ya kaunti na kitaifa, huku naibu rais Kithure Kindiki akitarajiwa kuhutubia hiyo kesho Alhamisi.
The youth have a very critical space in this conference.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.
We engage.